Ona hiki na hiki, na kwenye ulimwengu wa roho unachafuka. Unachafuka si kwa sababu hivi kwamba shetani yupo, unachafuka kwa sababu kuna eneo umetoka, umefungua mlango na ukarudishwa huku, na shetani ndio anakuendesha. Kwa hiyo hivi kwamba kanisa tulivyofundishwa ni kwamba sasa nipigane vita. Uongo huo ni uongo wa shetani kukuchelewesha, na Yesu akija akishuka saa yote, hata huko kanisani hapa unaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mambo yanavyoendelea. Sasa wewe jiulize, wakija wanakata chemchemi. Nikisema chemchemi sio ya maji, narudi sasa kiroho. Wanakata chemchemi ya uzima. Unabakia ninatemka neno kama ninavyotemka. Maana yale maneno hutayasahau. Mtumishi wa Mungu aliyekuwepo hapa amesema tumejaza neno. Maneno hutayasahau, utayatamka kama yalivyo. Lakini yule mwenye maneno hayo hana usaidizi kwako, kwa sababu tayari wewe hauko kwake. Na katika hali hiyo imetokea maombi ya vita yamekithiri. Yaani kila anayeokoka anafundishwa maombi ya vita. Kila anayeokoka anafundishwa maombi ya vita. Nyinyi mnajua, kama wewe ulishawahi kusali mahali unajua, mimi najua. Kwa sababu unaambiwa kuna shetani. Sasa hufundishwi hivi kwamba huyu shetani ananipataje wakati mimi nimeokoka? Mtu anapookoka anatakaswa kabisa, hana dhambi, anakuwa kama mtoto mchanga aliyezaliwa. Na ndio maana anatakiwa akae, anawekwa na Yesu kufundishwa sehemu. Tumefundishwa na aliyekuwepo hapa mbele amesema ndio unaanza kufundishwa. Ulikuwa unajinyea, una pampers kibao, unaanza kufundishwa mwanzoni pampers zile, yule ataanza kukuvumilia mzazi, zile pampers anazitoa. Amesema hivi, ikifika na kuona wewe unajisaidia mara sita, maana yake yule amewekwa na mtu. Yaani nakumbuka mama alisema, taenda mtajinyea huko, sisi watendakazi wa Kristo. Taenda utajinyea huko, utakuja utasema nitakimbilia kwenda kwa mama. Ukinikuta mimi mwenye kazi amekataa, siwezi kukusaidia, manake mimi nasaidiwa na mimi nitakuwa nimeshaonyesha ulichokifanya. Lakini mimi naamliwa hivi, huyu mfanye hivi, huyu mfanye hivi. Si kwamba nafanya mimi mwenyewe kwa kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi kwamba tunaona hivi kwamba tumekaa vitani hatuvuki. Hapo ndio palizaliwa neno maombi ya vita. Maombi ya vita yalizaliwa hapo. Ili kwa sababu yaani na wachungaji wakatuhalalishia kuna maombi ya vita, ukiokoka vita haviishi. Hamna, huo ni uongo wa shetani. Ni kwamba ukiokoka vita ndio vinaisha, ndio unaanza kurelax. Maana yake umemjua Mungu, umeingia katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio wa vita, ufalme wa Mungu ni wa amani, ufalme wa Mungu ni wa furaha, ufalme wa Mungu ni wa upendo. Tunaingia kupata utu wema, tunafadhiliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma neno. Nikwambie chanzo cha maombi ya vita ni uasi. Chanzo cha maombi ya vita. Unanisikia ukiwepo mahala hapa, yamkini kuna mtu mmoja amesimama pale ameweka ndio kituo. Chanzo cha maombi ya vita ni uasi. Ukiona kuna vita, hata kama unaonyeshwa, hata kama kuna nini, anza kushughulika ndani yako, rudi ndani yako, yani rudi kwa wewe, maanake hili ni umbo tu. Rudi kujitazama ndani, kuna sehemu gani ambapo nimepita kando? Kuna sehemu gani ambazo sijakaa sawa? Uanze kushughulika kupambana na ile hali. Na ndio maana katika hali hii watu tukaitumia Waefeso 6:10 vibaya. Tutasoma kitabu cha Waefeso 6. Ujumbe wetu utatoka kwenye Efeso 6, maombi ya vita. Tutasoma mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hii habari tunaona Paulo anatuma hii barua kwa Waefeso, na hii barua ina tunaona hii Efeso 6 ina vitabu vimeandikwa 6. Yaani kuna karatasi 6 kwenye hiyo barua.
Karatasi ya kwanza anaelezea jinsi Kristo alivyotuchagua. Sura ya kwanza, jinsi Kristo alivyotuchagua na jinsi alivyoziweka baraka zetu katika ulimwengu wa roho, katika utukufu wake, na jinsi ametuchagua sisi kwa madaraka makamilifu tufanye yale aliyokusudia. Na alipoelezea yote hayo, kuna mambo mbalimbali pale, na jinsi Yesu Kristo alivyotukomboa kule, akatuhamisha, akatukomboa kwa damu yake Yesu. Na anakuja sasa anawaambia katika kitabu hicho cha Mwanzo 1 mstari ule wa 17, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo ni maombi ya Paulo akiliombea kanisa la Efeso. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima katika kumjua yeye. Yaani mpate hekima katika kile mnachofundishwa, mkipokee katika kumjua yeye. Alafu anasema wakati mnafundishwa, macho yenu ya mioyo. Hayo macho ya mioyo sio haya yanaoona katika ndoto au katika maono. Macho ya moyo, jicho la moyo liko ndani ya moyo wako. Yaani ile nuru ya Kristo unaoipata kupitia fundisho. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo, ukuu na uweza na ubora uliomo ndani yenu ninyi watakatifu, kwa kadiri ya nguvu, yani kwa kadiri ya nguvu iliyomfufua Yesu Kristo katika wafu, akatuketisha juu ya falme zote, usultani na kitu hivi na hivi, akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Sasa anaanza kuambia Waefeso namna wanavyoweza kuishi katika maisha yao ya wokovu. Maanake hao Waefeso walikuwa wameokolewa. Efeso ni nchi, ni mji ambao ulikuwa unaabudu sanamu. Ilikuwa ina vihekalu vya sanamu pale zilikuwepo miungu mbalimbali iko pale ambao ilikuwa wanaiabudu. Sasa yeye amefungwa, yuko Rumi, anatuma hili neno kwa ajili ya lile kanisa lililoko Efeso. Anawaambia namna ya kuishi, wajitambue. Anaanza kuwapa silaha sasa. Anakuja katika Efeso 2, anawaambia sasa, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa ambayo mlipokea kutoka, anasema kwa mfalme wa uwezo wa anga. Yule mfalme wa uwezo wa anga, yule mkuu wa giza wa pale, alikuwa ameachilia fahamu zao, amezikamata, amezifunga. Anasema, anawaambia, lakini mfahamu kwamba sasa ninyi mmeokolewa kwa neema, kwa rehema za Mungu. Na alipowaokoa hakuwaacha. Mjijue nyinyi hamjaachwa hewani, mmeketishwa juu sana pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inabidi mwenende kwa kuyatenda matendo mema. Anafunga full stop katika sura ya pili. Sura ya tatu anaelezea habari ya utajiri ulio ndani ya Kristo Yesu. Hivi kwamba anasema mimi niliye mdogo nimepokea utajiri usiopimika, ambao katika huo utajiri anaeleza kuna hekima ambayo nilipokea, na anaeleza hivi kwamba nampigia Baba magoti katika ubaba wote, ambaye anasema Mungu akapate kuwatengeneza ninyi, akafanye upya kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu aliye ndani yenu. Anasema ili muende kuwa mapana, marefu, kina na kimo. Na anasema na atatukuzwa yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anawapa maelekezo, na akawapa maelekezo jinsi ya kukaa. Akaanza kusema kwa habari tumesomewa hapa Waefeso 4, anasema sasa jinsi wanavyotaka kukaa kama mwili wa Kristo, kama kanisa la Kristo, katika imani moja, katika ushirika mmoja. Na akasema sasa, baada anawaeleza kile Yesu alichofanya, alikufa akaenda kutoa mateka. Sasa sisi ndio mateka. Akasema katika hao mateka wengine nikawafanya kuwa wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu, wengine na mitume. Anasema ili wapate kujenga mwili wa Kristo na kukamilisha, ili inapokuja elimu nyingine msiyumbishwe, siyumbishwe. Anasema ili mpate kukua katika kweli. Haleluya. Ule sura ya 5 anaelezea kwa habari ya watu wanavyotakiwa kukaa, na anaelezea kwa habari ya nuru, tufanye nuru, tukomboe muda, jinsi ya kuenenda. Anaeleza kwa habari ya mfano aliotoa kwa habari ya kanisa na Kristo, kwa habari ya bibi harusi, kwa habari ya mke na mume. Ameeleza mambo pale. Sasa anafika mstari wa 6.
Hicho ndo nimefanya nianzie kule. Mstari wa 6 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Akiwa na maana gani? Akiwa na maana nimewaambia yote hayo mmeyasikia. Sasa kinachotakiwa hatimaye sasa, yani kama niseme sasa nimewaambia hayo, mnachotakiwa kufanya. Anawaambia, maana alikuwa anajua ni watu wenye vita. Alikuwa anajua pale kuna mamiungu. Alikuwa anajua anaweza kuwafuatilia. Kama wewe na mimi leo tulivyookoka, tumetoka katika familia za waabudu miungu, tumetoka katika familia ambazo hazina historia nzuri. Sasa anaeleza hivi kwamba tayari hayo mkishajua, hatimaye mzidi kuwa hodari, yaani mjionyeshe nyinyi, mtende kwa bidii hayo niliyowaelekeza, muwe na bidii nayo katika kuyafanya. Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Katika Bwana ni katika neno la Mungu, katika Roho Mtakatifu, katika yale tunayojifunza. Na katika yale tunayojifunza kuna uweza na nguvu zitatokea pale. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo na katika nguvu zake. Maana hizo nguvu zake ziko ndani ya neno lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaendelea sasa. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani au za Ibilisi. Hii kitabu cha NIV kimeandika Ibilisi. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Tutataka kujua hila ni nini. Mara nyingi tunaingia tunatumia huu mstari, tunajua hila ni mapepo, tunajua hila ni nguvu za giza, tunajua hila ni uchawi. Hapa hila ni mbinu mkakati, mbinu za shetani anazotumia kumfikia mtu, zikiwa zimeficha uongo fulani, ukiona kuna ukweli katika hilo. Narudia, hila ni mbinu za kimkakati, yani shetani ameishaziweka, ndio maana nasema za kimkakati, kuwafuatilia watakatifu. Hila ni mbinu mkakati zilizowekwa, zilizobeba ujanja, na ule ujanja kuna mtego ndani ya huo ujanja, na kuna uongo ulio mfano wa ukweli. Na ndio maana anasema hivi kwamba vaeni silaha zote ili muweze kuzipinga ila za shetani. Ina maana huwezi kuzipinga ila za shetani usipovaa silaha za Mungu. Huwezi kuzipinga ila za shetani usipovaa silaha za Mungu. Na hizo silaha ni silaha gani? Kumbuka tumesoma hapo, ameelezea hatimaye mzidi kuwa hodari. Sasa unakuta kanisa la Mungu tunaishi maisha tu sakayonsa, yaani tuna maisha fulani kwa jinsi ya mwilini hivi tunaonekana ni watakatifu, lakini Mungu tumefundishwa asubuhi kwamba tumeunganika naye roho, tuna ushirika naye wa roho. Na kama tuna ushirika naye wa roho, na wewe una dosari yoyote, ina maana ule ushiriki wa roho haupo. Na shetani akiona wewe ushirika wako wa roho kwa Mungu haujakaa sawa sawa, ndio hapo hapo sasa anaanza, kwa sababu Mungu kompyuta yake itakutema. Huwezi kwenda kuchukua mshahara ufanye kazi serikalini, jina lako alipo. Kompyuta inakutema, yani ni mkondo huko automatic unakutema, na ukukutema yeye anakudaka juu, yani kama mbwa anavyorushiwa nyama anakudaka. Na jinsi akijua wewe ulikuwa mateka wake zamani na Yesu akaja akakutoa, akija kukudaka atakuchakaza. Kuja kufika hivi kwamba umepata akili hivi kwamba sasa nimtafute huyu, anakukuta umeumwaumwa kila sehemu, kila sehemu umeng'atwa ng'atwa, tena wengine wametoka na mnofu. Kwa sababu gani? Wewe umeenda kwenye ukanda wake, sio ukanda wa Mungu huo. Sasa watu wengi sasa tunapofika katika hali hiyo, tunamuona shetani ni mbaya, ndio tunaanza maombi ya vita.
Hiyo sio, hakuwa na maana hii kwenye hapa, hakuambia, manake anajua Mungu alishasema hivi kwamba mwana wa Mungu amekuja kuzivunja nani ya shetani. Anajua hilo limeandikwa. Anajua hivi kwamba tumeandikiwa kwa Yeremia 1:10 kuvunja na kubomoa. Hapa hakuwa na maana ya vita, tupigane vita. Hapa alikuwa na maana, anaeleza kuna hila. Sasa na wewe ili ushinde, na wewe uwe na kitu cha kumshindia, sio umpige. Au hajaandika chukua upanga uanze kukatakata hapa, hajaelezea hapa. Japokuwa kule chini ameandika maombi na upanga wa roho, lakini huku juu hajaelezea mambo ya mapambano. Anasema kupinga. Kupinga ina maana huyu mtu anataka kuja huku na mimi namzuia. Kupinga ndio hivi, wale wanaocheza mieleka ndio huwa wanapingana. Na nikisema kushindana, tuseme hivi kwamba Yakobo alipigana na Mungu kule kwenye kitabu cha Mwanzo. Hakupigana na Mungu. Yakobo alishindana na yule malaika. Yaani malaika anataka kutoka na yeye anashindana naye, malaika asiondoke, anamzuia. Kushindana ni kuzuia, kupinga ni kumzuia. Kwa hiyo alifanya kumzuia. Kwa sababu gani alikuwa anamzuia? Ndio maana malaika akaamua salimu amri, akasema hivi kwamba niache niende, kumekucha. Akamwambia huondoki mpaka unibariki. Ilibidi malaika abariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mara nyingi hatuvai zile silaha hati tunazoambiwa tuvae silaha za Mungu. Hatuna silaha za Mungu, tunajua kupigana tu. Nitasema kidogo. Silaha, anasema vaeni silaha za Mungu. Mbinguni tunaingia kwa haki. Silaha za Mungu ni pamoja na ile haki. Unaitenda haki? Unatenda haki? Una utakatifu? Wewe unatumia hekima katika mambo yako? Wewe maneno yako ni kweli? Unapokuwepo eneo lolote, kweli ya Mungu umeithibitisha? Hivi Mungu alisema hivi na wewe unatembea katika hilo? Silaha ya Mungu ni pamoja na nguvu ulizonazo. Sasa anasema vaeni silaha za Mungu. Silaha za Mungu. Na ukiendelea pale anasema hivi, silaha ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Ibilisi anapokuja, we una silaha. Anakuletea rushwa, uchukue rushwa, we una haki, unamwambia hapana, full stop. Hapo umempinga, umemjua. Anakuja kutendeshe dhambi fulani ya uzinzi, mimi ni mtakatifu, nimepinga. Ananiletea uongo, mimi nasema kweli, nimepinga. Sio kwamba nimepinga kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, toka toka, wakati uko ndani wewe umebeba silaha za shetani. Utampingaje yule ambaye wewe silaha zake unazo? Tunaendelea. Anasema mstari unaofuata, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tuko kwa jinsi ya mwilini, lakini mwanadamu aliyeokoka anaishi mara mbili. Anaishi rohoni, anaishi mwilini. Mashindano ya shetani yanavyokuja, vita haifanyiki mwilini. Na ndio maana hapa hakuandika panga wala mkuki wala nini. Ameandika kwa habari ya kule kushindana kunakokuja falme na mamlaka. Mimi nikisimama kuanza kupiga hizo falme na mamlaka, wakati kule ndani yangu sina haki, sina utakatifu, sisemi kweli. Yaani kile kinachopiga siwezi kupiga wala siwezi kuharibu, na wale watu wataniacha nifanye hivyo tu, lakini kitu kinachofanyika, nguvu zako za kiroho zinakauka. Kwa sababu wenyewe wakikaa ndani wanashughulikia ile nguvu yako, wanashughulikia ule ufahamu wako. Wenyewe wakikaa ndani, yani zile tabia zilizoko ndani Hizo ndio mdudu anayeshughulikia uungu ulioko ndani yako. Sasa katika hali hiyo ndio maana anasema kule, anasema Mungu ametuweka juu ya falme na mamlaka, lakini anasema hivi kwamba vita sio vya kwetu, na ndio maana hawawezi kukufanya chochote kama we uko upande wa Mungu. Hata kama vita uione vipi, we una neno la Mungu. Hata kama uone wamekwambia unakufa, we una neno la Mungu. Lakini ukikaa katika mkao unaosema siku moja wanaweza mauti ikaja ghafla tu wakakulima katika ulimwengu wa roho huo, na utasema, watu watasema si ana Mungu ameuawaje? Na neno la Mungu utasema nilikuwa nasema hivi sitakufa bali nitaishi, nimeuawaje? Wewe ulikuwa wameingia ndani, wanakushughulikia kwa ndani. Hata kama ukisema lile neno halina nguvu. Kuna vitabia mbalimbali ambavyo vipo ndani yetu. Kuna tabia mbalimbali. Unaweza kukuta mwingine ni mchoyo, mwingine ni mnungunikaji tu, lakini anasema ameshinda dhambi ya uzinzi. Mwingine ni mwongo, mwingine ni msengenyaji, mwingine ni mwizi tu, hata anaiba shilingi 100. Mwingine mtu hayupo anachukua kitu ambacho hata yule mtu hatajua. Lakini kumbuka kwamba ile tochi kubwa iko huko inakuona. Unapokata kona unaingia kwenye gesti, ile tochi Mungu yuko pale pale anakuona. Chochote unachokifanya, manunguniko, chochote kinachoendelea, kutokutii viongozi wako, yote hayo yanayoendelea, hizo ndio silaha za adui na ni hila anazozitumia kukushambulia wewe. Sasa ukaja ukaenda kwenye ulimwengu wa roho, falme na mamlaka. Unaenda falme na mamlaka, yani wanakuseti, wanakuangalia huko kwao, tena wanajua huko kwao. Hata ukienda kuwabamiza hamna unachokibamiza cha zaidi. Ukishindana, ndio maana watu wengi wakishindana sana, maombi ya kushindana, wanasikiaga maumivu kwenye mwili. Unasikia maumivu kwenye mwili, manake ulivyokuwa unawapiga ulikuwa unajipiga wewe, ulikuwa upigi mtu. Unasikia kuchanganyikiwa, unaweza kutoka umepiga, lakini wewe ukarudi nyuma mara 10. Umefunga siku 3, ukitoka kwenye hizo siku 3 unakuta unarudi siku 7 nyuma. Yani maisha yako ya kiroho yameharibika kwa sababu ulifunga. Kuna watu walienda kufunga wakafia huko huko. Kuna vitu hawavishughulikii ndani. Huu mwili na moyo wangu ni msitu. Ndani ya msitu utaenda msituni utakuta vitu vimejificha huko. Ukiwasha moto utaona nyoka wanafurumuka huko. Ndivyo ilivyo maisha yetu ya Kikristo, maisha ndani ya Kristo na ndani ya mioyo yetu. Yesu Kristo ndiyo ametuokoa, lakini kuna hila mbalimbali ambazo zinatenda kazi, ambazo zinafanya kazi. Sisi wenyewe ni watenda kazi, tunakuwa watenda kazi wa giza sisi wenyewe. Na katika hali hiyo, mtu akiwa mtendakazi wa giza, kitu kinachofanyika baadaye, yeye ndo anakuwa ni mlango, ni agent. Katika ulimwengu wa roho tunasemaga huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Kuna wachawi wengi wamejaa makanisani. Maana unapobeba uovu ukakaa kanisani, umebeba uovu, wewe ni mchawi sawa sawa na mchawi mwingine. Maana unakuja kuiroga madhabahu ya Mungu, maana unakuja kuwaroga watumishi wa Mungu, maana unakuwa ni mlango wa shetani. Anakuja akiwa ameleta kazi zake, watendakazi wake wanaingia ndani yako ili kuleta uharibifu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea, anasema kushindana kwetu, hatuwezi kushindana, manake anayeshindana ni Mungu. Majeshi yanayopigana ni ya Mungu, sio ya kwetu. Na sisi lazima tukae pale kwenye utukufu wake, pale katika Kristo. Tunapokaa pale ndio tunakuwa na uweza, ndio tunakuwa na nguvu, ndio kuna jambo linatokea, ndio tunakuja kuja alivyosomea mtumishi wa Mungu Zaburi ya 43 mstari wa 21 kwamba nimewaumba watu wangu wayafanye, yani tuudhirishe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari ule wa 13 anasema, kumbe sasa tumeona hatushindani kwa mapanga. Hapo hamna mapanga, hajatuambia, amesema tukishindana kwetu hila hizo mzifuatilie.
Alafu maanake kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Falme, yani sisi ni watu wadogo sana, tuwezi kupigana na ufalme pasipo Yesu. Sisi yani ni takataka mbele ya falme. Falme, ukisikia falme ni kwamba umejimilikisha, ni serikali iliyojimilikisha, ina majeshi yake, ina kila kitu chake, ambayo kwamba wewe hata ukipiga natuma damu ya Yesu, wakati ule wewe uko katika upande wake, haifanyi kitu chochote. Maombi yanayeyuka hapa hayafiki hata uko juu. Tujue kukaa vizuri kwa Mungu. Tunaongea kwa habari ya maombi ya vita. Maombi ya vita. Maombi ya vita, jinsi yanavyotenda kazi na shetani alivyotukamata pale. Tunachotakiwa kushindana nacho, Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 4, hamjafanya vita hata mkamwaga damu. Kuna nani aliyewahi kufunga nafunga siku 100 hii tabia itoke? Unajua utumishi, mimi yani ninauona utumishi tunaoendea sio, yani utumishi wa utakatifu sana, ni utumishi uliotukuka. Anaenda kuflow yeye Mungu mwenyewe, yani Mungu anashuka ulimwenguni kukusanya ulimwengu na kanisa lake. Yani ufalme unashuka. Nikisema Mungu ameshuka, ni ufalme wa Mungu unashuka duniani. Sasa Mungu mfalme huyo, tutakuwa leo nafanya hivi, kesho nafanya hivi na mfalme hawezi. Kitu cha ajabu ndio hicho mwalimu alichokuwa anasema, wewe utatoka huko lakini mimi nitakuja nikakwambia wewe siwezi, kwa sababu wewe ulienda na mfalme. Huyo mfalme umemkosea liari hapo waziwazi, kwa ukweli mmekosana naye. Sasa ukija kwa mwalimu hana kitu cha kukupa. Maanake tunapoondoka hapa tunaondoka naye. Sasa wakati tunajifunza hivi, chunguza ndani ya moyo wako, nichunguze ndani ya moyo wangu, na hicho kitakuwa kikwazo, kitakuwa kikwazo hicho hicho, kwa sababu hivi kwamba utajikwaa katika hilo. Na ndio maana kitabu kile cha Isaya 57 anasema ondoeni kila kikwazacho katika watu, njia za watu wangu. Wewe hutaki kukiondoa hicho kinachokukwaza kila siku, unaanguka pale, kila siku pale unazunguka, umekuwa unacheza mduara pale. Mungu anasema ondoa kila kikwazacho katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania 12 sitaisoma, inasema hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Dhambi ni kitu kibaya, dhambi isitajwe kwako mtakatifu. Hata kama umeona nimetenda dhambi kwa bahati mbaya, kimbia garagara mbele za Mungu. Sio Baba, nimekosea, naomba unirehemu. Garagara, lia kwa uchungu, hiyo dhambi iondoke. Sio hivi kwamba mradi tu ninatubu, Baba ninaomba toba na rehema zako, sijui nini, nimesema uongo. Uongo hautaondoka. Unaona hauko serious. Na kuna dhambi zingine lazima wewe mwenyewe ujishughulikie. Yaani tunapokuwa tunaendelea kufundishwa ndio tunaingia kunolewa. Kitu kumbe pale ni hivi. Kumbe pale nilikuwa nakosea. Na namtafuta Mungu. Na kazana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Naanza kuwa hodari katika kulisoma neno. Na ninapolisoma neno naliona hivi kwamba hapa katika hili neno ni picha yangu kabisa. Unafunika. Unakuja kugaragara mbele za Bwana. Mungu niondoe hapa. Ni kweli mimi niko hivi. Watu wangapi wanaenda mbele za Mungu lakini hawasemi jinsi walivyo? Mungu anakuona. Tumekuwa na maombi ya siku tatu na leo tunafika hitimisho. Lakini Mungu anataka upokee ufahamu kuhusu hayo maombi ya vita ambao unawaona maadui. Hao maadui mnaosema wataondoka, hawaondoki ng'o kama Mungu hayuko upande wako. Maanake unajua tunachukuaga maandiko ya kufarijiana. Yaani unachukua maandiko, ni kweli Mungu analisema hilo neno, lakini hilo neno liangalie kwanza wewe. Wewe unayepewa neno huko huko nyumbani, anza kulisoma kama liko kwenye maisha yako. Anguka mbele za Mungu, mwambie Mungu, umenipa neno lakini niko hivi, nisaidie. Ukija kulisema neno hapa, neno likapata kutusaidia na sisi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imepelekea kanisa la Kristo, mtu akipewa neno akaja kulisema mbele ya madhabahu, anajiona yeye ni mtakatifu, na hilo neno alisaidii, neno ambalo halijakusaidia wewe Haliwezi kumsaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namuona Mungu, namshukuru Mungu. Hapa nimekuja na makando. Kule wakati naokoka nilikuwa na makando kibao. Yaani hivi kwamba huwa nikiwaangalia watu, mtu anafanya dhambi fulani, huwa namshangaa. Unajua hivi kwamba mimi hamna dhambi ambayo sijaifanya hapa duniani. Hamna. Mama hamna.
Hamna dhambi ambayo sijaifanya. Nikwambie, usione Yesu kunifisha hivi. Ninasema hivyo ili nimtoe mtu mmoja. Haleluya. Kuiba nimeiba, maanake nilikuwa nanunua pamba naweka kwenye mzani kilo 40. Mtu anakuja anapindua furushi mpaka atakipatiza yeye na watoto wake. Ile furushi, ule mkoba unauzwa kilo 89, inakuwa kilo 125. Yaani kwangu mimi nalipa hizi 125, yeye ananunua kilo 89. Wizi huo. Uzinzi nimefanya. Maanake mimi sikuolewa binti, nilizalia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema hivyo nimtoe mtu mmoja. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uongo nimesema sana, na kiasi kwamba tulikuwa tuna kikundi tunajiitana, watu wa kule Usimani wanaitanaga nzea nzea. Yaani muongo muongo.
Bwana Yesu asifiwe. Haya yote nakwambia ili ujue wewe ambaye unayeng'ang'ania
dhambi. Yaani tukajuana, yaani kama hivi shila watu. Sasa wakati ule tulikuwa tunaitana mzea mzea. Ukijua mzea mzea kuna habari ameileta.
Bwana Yesu asifiwe. Vyote niliingia nikawa nimeingia kwenye wokovu. Sasa nimejitahidi katika mwili,